Hapa nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alipoapishwa tarehe 5 Novemba, John Pombe Magufuli aliahidi kutekeleza kauli mbiu yake ya kazi tu. Takriban mwezi mmoja baadaye, Magufuli ameendelea kutamka mabadiliko anayonuia kutekeleza, yote yakilenga kupunguza gharama ya serikali anayosema ni ya juu mno na haina maana. Alipohutubia bunge la Tanzania, Magufuli alikosoa ziara za ng'ambo baina ya maafisa wa serikali anayosema iwapo ni mafunzo, basi mkufunzi asafiri kwa wanafunzi.
Mleteni huyo mwalimu anayewafundisha aje wafundishie hapa. Mumulipe mtu mmoja badala ya kulipa grupu la watu kwenda kufundishiwa huko.
Serikali ya Kenya inafahamika kwa kuwatuma maafisa wengi nje ya nchi, ambapo kila ziara inawahusisha maafisa kadhaa, kila mmoja akigharamiwa nauli na pesa za matumizi. Hivi majuzi katika mkutano wa Jumuiya ya Madola ambao Rais Uhuru Kenyatta alihudhuria, Rais mwenzake Magufuli alipunguza idadi ya waliohudhuria kutoka 55 hadi 4 na hapo akaokoa mamilioni ya pesa.
Badala yake tutawatumia mabalozi wetu kutuwakilisha kwenye mikutano ya aina hiyo, na pale inapolazimu kiongozi au mtumishi mwandamizi kusafiri, tutahakikisha kwamba haandamani na msururu wa watu wengi ambao hawana umuhimu wala shughuli za kufanya katika safari hizo.
Na huku Kenya ikiendelea kukabiliana na donda sugu la ufisadi hasa katika mfumo wa ununuzi wa bidhaa na vifaa, nchi jirani ya Tanzania ina masaibu sawa, lakini Magufuli huenda ana tiba.
Unaweza ukakuta kalamu ya biki inayonunuliwa shilingi 1000 imenunuliwa kwa shilingi 10,000. Nina uhakika waheshimiwa wabunge, pakiletwa mswada wa kubadilisha hii sheria, nina uhakika hamtachelewa kuupitisha.
Nia yake Magufuli ikiwa kuokoa fedha zaidi ili kugharamia huduma muhimu za wananchi wa Tanzania anaosema wanakumbwa na changamoto si haba, huku maafisa wa serikali wakijivinjari na kuchelea kazini. Sam Gituku, Citizen Nipashe.